Nina imani kubwa kwamba mapinduzi makubwa ya viwanda katika kanda zetu yatatokana na maonyesho haya, jinsi ambavyo tutayaboresha hatua kwa hatua, na kama vile yalivyo maonyesho ya leo ya kipindi hiki mwaka huu, ambapo leo hii tunafikia kilele. Kwenye maonyesho haya wengi wamekuja na wameona. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuona ni kubadilika. Hakuna elimu kubwa na ya kipekee ambayo inatofautisha mtu na mtu kama elimu ya kuona. Ukiona unapata mawazo, unapata hisia tofauti, lakini pia unakuwa sasa katika hali ya kubadilika. Kuona pia ni kubadilika, na kuona kuna kufanya kuwa mtu mwingine. Tumeona, na mimi nimeona kilimo katika maeneo haya cha mazao mbalimbali, lakini nimeona pia ufugaji wa mifugo mbalimbali, lakini pia tumeona mbegu ambazo zinatija. Kilimo sio kilimo tu, wala ufugaji sio ufugaji tu wa kawaida. Unapotumia mbegu bora, maana yake unapata matokeo makubwa kwa mbegu ambayo unaitumia. Kwa hiyo ni imani yangu kwa niaba ya Wanageita, sisi ni shukrani kwamba maonyesho haya yamekuja kutufundisha. Tunaondoka tukiwa tumebadilika, tunaondoka tukiwa na masomo mbalimbali, lakini pia viongozi wa halmashauri wengi tumekuwa hapa. Tumeona halmashauri zetu zikionyesha mapinduzi katika maeneo haya ya kilimo, uvuvi, mifugo. Sasa tunaondoka na mtihani mmoja. Haya yote mema tuliyoyapata kwa mwaka huu tukayarudishe nyumbani kwenye halmashauri zetu, kwenye vile vikundi ambavyo tunavipa zile 10%, vikundi vya kina mama, vijana na walemavu. Sio wote walioweza kufika hapa, lakini tunapoanza kuvipa fedha tuwe na mapinduzi na mabadiliko, kwamba tuviwezeshe, tuvipe elimu, lakini vitusaidie. Mimi ilikuwa ni salamu hiyo kwamba sisi kama Wanageita tunashukuru, tumeona, tumejifunza na tunaondoka tukiwa tumebadilika. Lakini pia bado tuna imani kubwa kwamba mabadiliko na mafanikio ya mkoa wa Mwanza ni mafanikio pia na mabadiliko makubwa ya kimaendeleo ya mkoa wa Geita. Hakuna asiyejua kwamba Geita imezaliwa na Mwanza. Kwa hiyo na mimi niko hapa nyumbani, kwa hiyo ndio maana mgeni rasmi naweza nikaongea kama niko nyumbani pia. Mwanza na Geita ni kitu kimoja.
Mimi sina wasiwasi. Wizara imekuwa ikihamisha, inapeleka kanda huku na huku. Hata leo nimetoka Bariadi ambako wanafanya maadhimisho ya kitaifa, lakini ukweli ni kwamba pamoja hapa si maadhimisho ya kitaifa, lakini kila mtu anayepita hapa anaenda Bariadi anauliza pale ni vipi. Tunaambiwa hiyo ni kule mpirani. Mimi nimewahi kucheza mpira, kuna kitu kinaitwa jalamba. Watu wanakuwa wanarukaruka nje ya uwanja kabla mechi haijaanza. Tunawaambia nyie zungukeni, alafu siku mkileta kitaifa ndio mtajua mchezo wenyewe ukoje. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana wana Mwanza, wana Geita, wana Kagera. Watu walidhani maonyesho haya yatakapotoka mikoa mingine ile yangeteteleka, lakini wote nyie ni mashahidi. Maonyesho ndio yanazidi kuimarika, pamoja na kwamba tunawapongeza ndugu zetu wa Simiyu na Mara na Geita, hawajatuangusha. Walikuwa wenzetu, lakini wameenda kule nao wamefanya kazi kubwa. Tunawapongeza sana, na sisi siku zote tutaendelea kuwa washirika wao wa karibu. Pili, niwapongeze sana washiriki wote waliofanya maonyesho kwa maana ya mabanda na kutoa huduma mbalimbali.
Lakini kama yalivyo malengo ya maonyesho haya, kutoa elimu na uelewa. Mheshimiwa Injinia Gabriel amesema kuona na kusikia na kuelimika ni jambo kubwa sana. Vitu hivi mahali pengine vinapatikana kwa gharama kubwa. Kumekuwa na maombi mengi ya watu kusema basi tumalizie mpaka wiki hii iishe, ili wananchi waendelee kupata huduma. Wanaotaka kujiunga na bima za afya, wanaotaka kufungua akaunti za benki, wanaotaka kupata mashine za viwanda vidogo vidogo vya kati na vikubwa, wanaotaka kununua zana za kilimo, wanaotaka kujifunza ufugaji, wanaotaka kujua pembejeo na mbegu bora, yote haya yanapatikana hapa Nyamhongolo. Kwa hiyo tumeamua na wakuu wa mikoa wenzangu kwamba wananchi wawe huru na waoneshaji wawe huru kutumia fursa hii, kwa sababu ni mara moja kwa mwaka. Lakini niwakumbushe, tumeamua kwenye kanda yetu maonyesho yasiwe haya tu. Mwezi ujao tunahamia Geita kwenye maonyesho ya madini. Lazima tushiriki kwa nguvu ili kuunga mkono, kwa sababu madini kwenye kanda yetu Geita ndio kinara. Lakini na sisi Mwanza kuna madini Misungwi na maeneo mengine ya dhahabu. Tuna almasi pale Misungwi, lakini kuna madini ya aina nyingi. Tukienda Geita sio kwamba tu unaenda kutafuta dhahabu, lakini unaenda kujifunza hii tasnia ya madini. Unaweza kuwa unataka kuingia kwenye madini ya chokaa kutengeneza gypsum, unaweza kuwa unaingia kwenye madini mengine ya vito. Kwa hiyo elimu hii itapatikana, na hii ndio tunavyotaka kuimarisha kanda yetu. Niwahusie kwamba wote tupate fursa ya kujifunza, kama vile kauli mbiu inavyosema kwamba kilimo, mifugo na uvuvi kwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu. Na nyinyi mnajua kila Mtanzania, kila mwananchi ana fursa, ana nafasi sawa ya kuchangia kwenye maendeleo yake mwenyewe, maendeleo ya jamii na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli anatuongoza vema ili nchi yetu iende kwenye uchumi wa kati, uchumi wa viwanda. Kwa hiyo jitahidi utoke na kitu kwenye maonyesho haya. Kama ni utaalamu wa kulima bustani za mboga mboga, kila utaalamu uko hapa. Kama ni utaalamu wa mazao makubwa na ya kati ya biashara, mahindi, viazi, mpunga, pamba, kila kitu kiko hapa. Na niwaambie kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais chini ya usimamizi wa Waziri Mkuu, wanunuzi wa pamba sasa wako wamerudi kununua pamba. Mabenki yetu yamepewa maelekezo, wafanya biashara wamepewa nafuu kubwa zaidi. Kwa hiyo wako tayari na wameanza kununua pamba ili wakulima wetu wapate uwezo zaidi kwenye msimu tunaoanza mwezi wa 9 kwenda mwezi wa 11, ili watu tulime pamba zaidi, ili tuweze kufufua viwanda, ili watu waweze kupata ajira na halmashauri zetu na serikali iweze kupata mapato kutoka kwenye tozo mbalimbali na kodi. Kwa hiyo wote tushiriki kujenga uchumi wetu. Nimeona watu mbalimbali wanaonyesha mashine ndogo ndogo. Kama huwezi kuanzisha kiwanda kikubwa, basi unaweza kuanzisha kiwanda kidogo na kina mchango kwenye uchumi. Na niwaambie ndugu zangu, kiuchumi viwanda vidogo na vya kati ndio vinahimili zaidi, vinasapoti zaidi uchumi wa nchi. Na viwanda hivi sio lazima iwe mashine. Hata unapokuwa na shamba lako ambalo unaweza bidhaa zake kwenda kuuza kwenye soko, ni kiwanda iko. Unapokuwa na kiwanda kidogo, hata kama cha kutengeneza juisi, ni kiwanda. Unaposema uchukue pamba, utengeneze pamba hata za kupelekwa hospitali, ni kiwanda. Sio lazima iwe kama Mwatex. Kwa hiyo tumeona mashine za kila aina. Mimi nawasihi Watanzania wenzangu, wananchi wa kanda hii ya Ziwa Magharibi, tujifunze. Usitoke uwanja wa Nyamhongolo hujapata kitu cha kwenda kuanzishia shughuli. Huo ndio wito wangu.
Mimi naitwa Simon Mlai, meneja mkuu endeshaji, naongea kutoka kanda ya Ziwa Nyamhongolo, Mwanza. Ninafurahi sana kwa siku hii ya leo, kilele cha Nane Nane, ambapo tumeweza kupata ushindi wa kwanza katika kilimo kwa sababu tumekuwa na shamba darasa hapa. Hakika Nane Nane ya mwaka huu umeenda vizuri sana ukilinganisha na mwaka jana. Watu wamechangamka vizuri, watu wamekuwa na uelewa mkubwa na uamko, na maandalizi kiujumla umekuwa mzuri sana hapa Nyamhongolo ukilinganisha na mwaka jana. Hivyo basi tumeweza kutoa huduma mbalimbali, tumeweza kufikia watu zaidi ya 1000 ambao wamekuja kutembelea shamba darasa letu. Naamini wametoka wakiwa wamejazwa, wamefurahi, wamepata mafunzo kuhusu lishe, wameenda wamepata mafunzo mbalimbali kule kwenye shamba darasa letu na mafunzo mengine kuhusu mazingira. Tutaendelea kuwa hapa mwaka mzima. Sisi tuko hapa sio tu kwa sababu ya kwa ajili ya mwaka Nane Nane, lakini tupo hapa kutoa huduma kila siku ya mwaka. Karibuni sana, endeleeni kuwa pamoja nasi na tuko pamoja katika kujenga uchumi huu ili tuweze kutoka hapa tulipo na kuweza kufikia uchumi ya kati kama anavyotuongoza Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli. Karibuni TAHA, tumefurahi kwa ushindi wetu na tunawashukuruni sana wote. Asante.
Kwa majina naitwa Dismas Masawe, ni mtaalamu wa TEHAMA na Kanzidata. Natokea katika asasi Kilele katika sekta na tasnia ya horticulture, kilimo cha mboga mboga na matunda. Kikubwa tunajaribu kuwakwamua wakulima wadogo wadogo watoke kwenye kilimo cha mazoea, kilimo cha kujikimu kwenda kwenye kilimo cha biashara. Na kikubwa sana tunachokifanya, tunawasaidia, tunawapa mbinu bora za uzalishaji, tunawapa taarifa, kwa sababu unajua taarifa ni nguvu, wanasema information is power. Kwa hiyo tunajaribu kuwapa taarifa wakulima mbalimbali ambazo zitawasaidia wao katika kuongeza kipato chao. Kwa mfano, tunawapa taarifa za masoko ambapo mkulima anaweza akapata bei halisi ya sokoni ya mazao yake na kuweza kutoa yule mtu wakati katika mnyororo wa thamani. Hali kadhalika tunawapa taarifa za mbinu bora za kulima kwa kutumia njia za kidigitali tofauti tofauti.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wastani wa wananchi 6500 wametembelea taasisi na makampuni ya pembejeo yenye vipando vya mazao mbalimbali. Wananchi takriban 4800 wametembelea mabanda yenye mifugo ya aina mbalimbali. Aidha, wastani wa wananchi 3200 wametembelea mabanda ya pembejeo za kilimo na mifugo, na zaidi ya wananchi 1400 wametembelea taasisi za elimu pamoja na utafiti. Vile vile wastani wa wananchi 1100 wametembelea taasisi za fedha, na wastani wa wananchi 15,400 wameweza kupata huduma za chakula na vinywaji ambavyo kimsingi vinatokana na mazao ya kilimo na mifugo.
Makofi jamani, tuwapigie makofi watu wa Bujora. Tuwapigie makofi tena watu wa Bujora. Wakiwa wanamalizia. Wakiwa wanamalizia. Tuwapigie makofi jamani, wapigie makofi, wapigie makofi namna ile. Asante studio, asante. Walete huko, walete.